Najua unataka kumuua Sultani. Sio kazi rahisi kama unavyodhani. Pindi jua litakapopatwa na mwezi, hiyo ndo siku pekee ya kumuua Sultani. Unatakiwa ujue kitovu chake kilipozikiwa, kisha uchukue mchanga wake uniletee mimi. Hiyo ndo siku pekee ya kumuua Sultani kiurahisi sana.
Sasa nitajuaje kitovu chake kipo wapi? Na pia nitawezaje kupatanisha jua na mwezi ilhali ya kuwa sina nguvu sana? Nguvu zangu ni ndogo mno, siwezi kufanya hilo jambo.
Hiyo kazi niachie mimi.
Siku zote mti hubadilisha majani yake daima. Hutoweza kuona mti kubadilisha mizizi yake. Leo ni kubwa kuliko kesho. Kamwe hutoweza kuona kipofu anasoma maandishi ya kitabu chake mpaka atakapoweza kupata nuru ya mwangaza wa macho yake.
Una maana gani juu ya usemi wako? We mtoto, we mtoto, umri wako ni mdogo kuliko maneno unayoniambia. Hebu nipe falsafa juu ya maneno ulioniambia.
Hakuna chakula kitamu kama cha msibani, ila chakula hiko utakiona kichungu pindi pale utakapopata msiba wako.
Mwantumu, nimekuja hapa kwa lengo moja tu, dhidi ya Selina. Nimeongea na mizimu yangu, Selina anahitaji kuniua na inabidi nifanikiwe kwa haraka sana kumwangamiza kabla yeye hajafanikiwa kuniua. Na nimekuja hapa kwa lengo moja tu, nahitaji msaada kutoka kwako, au ikiwezekana tuungane mimi na wewe ili tuweze kufanikiwa kumwangamiza Selina.
Kimya, mwana mpotevu. Unataka msaada gani tena kutoka kwangu? Wakati mwanzoni ulinisaliti na ukaamua kujitegemea mwenyewe. Sasa niambie, unahitaji nini kutoka kwangu?
Mimi naona tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Niko radhi kukupatia kitu chochote kile unachokihitaji, ili mradi unisaidie niweze kumwangamiza Selina.
Una uhakika kitu chochote ambacho nitakihitaji kutoka kwako utanipatia?
Je, una uhakika?
Kivuli cha Zuberi nilikiacha hapa. Nashangaa sikioni. Au Zuberi amerudi kuchukua kivuli chake?
Yeah!
Kelele. Hivi Zumara, unanichukuliaje mimi? Eh? Iweje uniambie kivuli cha Zuberi kilikuwepo hapa na tufike tusikikute? Kwa nini iwe hivyo? Au unashirikiana na Zuberi wewe?
Selina rafiki yangu, siwezi nikakuzunguka kwa sababu nilikuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega, na kuhakikishia kivuli cha Zuberi kilikuwa hapa. Siwezi nikakudanganya rafiki yangu.
Hapana, haiwezi ikawa hivyo. Kivuli cha Zuberi umesema kipo hapa. Kiko wapi? Unataka kunichezea akili yangu? Hmm? Sasa basi, nakwambia endapo nitagundua kama unashirikiana na Zuberi, mimi na wewe urafiki wetu utaishia hapa hapa, na chengine tutakuwa maadui wakubwa sana.
Ina maana Zuberi amefanikiwa kuondoka na kivuli chake? Hii inawezekanaje? Au Selina ananisaliti? Lakini hapana, haiwezekani. Majibu ya maswali yangu nitayapata kwa Mgata.
Wewe ni nani na unataka nini?
Mimi ni kifo chako. Najua umepewa kazi kubwa sana na Sultani. Laiti kama ningekuja katika umbo langu la uhalisia, usingepata ujasiri wa kuongea na mimi. Na mimi ndiye ninayeweza kutoa roho za binadamu. Kiufupi kwamba mimi ni Israeli mtoa roho. Hivyo basi unapaswa kuwa makini na kazi yako. Usipokuwa makini utakufa.
Hivi huyu atakuwa ni nani? Eti Israeli mtoa roho. Naona sasa hii vita nataka kuwa kubwa. Hapana, hii taarifa ni lazima nimwaishie sultani haraka iwezekanavyo. Huenda yeye anaweza akajua huyu ni nani.
Laiti ukichelewa nitakuua. Jitokeze.
Samahani, nilifanikiwa kukamata kivuli cha Zuberi, lakini kimepotea. Nashindwa kuelewa ni kwa nini. Selina pia nimemwambia kuwa nimekamata kivuli cha Zuberi, ameshindwa kuniamini. Najiuliza kwani Zuberi ni mtu wa aina gani?
Laiti ningekuwepo, ningeweza kumwangamiza Zuberi kwa kutumia kivuli chake hapo hapo. Ila kuna njia mbadala. Unatakiwa utafute kaburi la msichana aliyezikwa akiwa bikira, kisha umfufue na uingize mkono wako kwenye sanda, ukate sehemu zake za siri, uniletee. Hiyo ndio njia mbadala ya kumuua Zuberi.
Mimi niko hapa nakusubiria. Wai basi.
Usiniogope. Najua sio mara ya kwanza unaniona. Hii ni mara ya pili sasa unaniona.
Ni kweli. Hivi wewe unataka nini hasa kwangu? Imekuwa mara ya pili sasa unanitokea kama jinsi ulivyonitokea. Mara ya kwanza nakumbuka ulitokea hivi hivi, ukaniambia mtu yoyote nikikutana naye sehemu yoyote nisimsaidie, na maneno yako yana ukweli ndani yake. We ni nani? Ama we ni mchawi? Umetumwa uje uniangamize eh?
Hapana, mimi sio mtu mbaya. Laiti kama ningekuwa mtu mbaya nisingeweza kukwambia yale. Hivi unaifahamu familia yako? Unamfahamu baba yako? Unamfahamu mama yako?
Umeona sasa kitu ambacho nimetoka kukiongea sasa hivi na ndio kitu ambacho nakizungumza hapa. Naomba unipe ukweli. We ni nani? We ni mchawi? Umeingia tena katika familia, mara baba yangu, mara mama yangu, mara koo yangu. Unachotafuta hasa kwangu ni kipi? Ni bora ukaniambia, ukanipa uwazi. Okay, sawa. Mimi baba yangu namfahamu, ila alishafariki miaka iliyopita huko nyuma. Baba yangu alikuwa ni mvua na ndio iliyokuwa kazi yake.
Hapana, hapa kuna siri iliyojificha. Yule sio baba yako. Yule alikuokota kipindi umetelekezwa na mama yako wa kambo. Wewe na Sultani mna share baba mmoja. Yaani kiufupi, wewe na Sultani ni ndugu.
Ina maana mimi na Sultani ni ndugu?
Zumara, unafuatilia katika maisha yangu. Si nilikwambia usinifuatilie?
Unadhani ni rahisi hivyo?
Kwa nini?
Kwa sababu ulishaingia kwenye chama cha kichawi. Kuingia kwenye chama hiki ni rahisi sana kuliko kutoka.
Kwani kuna wangapi waliingia na kutoka?
Mariamu, Subira, wote waliingia kwenye chama hiki. Sasa hivi wako wapi? Wapo chini. Na wewe chagua mawili, kufa ama kubaki kwenye chama cha uchawi.
Zuberi, mpaka sasa unashindwa kutusaidia wala kutuokoa. Hivyo basi, kadri siku zinavyozidi kwenda, kifo chetu kinakaribia. Sasa Nahitaji kujua kuna kizuizi gani mbele yako kinakuzuia kutusaidia.
Kitu ambacho usichokijua, najitahidi sana kuwasaidia, na si wewe tu peke yako, bali ni nyote mliopotea katika nguvu za giza. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nashindwa kujua kusema wapi nilipokosea. Kwa hiyo nakuahidi, ondoeni shaka, huenda ipo siku isiyokuwa na saa wala dakika nitaweza kuwasaidia.
Sawa, Mungu hajakosea kukuchagua wewe kuja kutusaidia.
Wewe ni nani? Alafu mbona unanikimbiza? Usije kuwa mchawi ama umetumwa na watu wenzio? Sina kuuliza.
Zuberi, kila unyayo wa binadamu na kikomo. Hakuna giza lisilo na mwisho, na wewe ni daraja. Upo hapa kuwasaidia binadamu. Utafanikiwa. Fanikiwa. Fanikiwa.
Zuberi, mpaka sasa unashindwa kutusaidia wala kutuokoa. Hivyo basi, kadri siku zinavyozidi kwenda, kifo chetu kinakaribia. Sasa nahitaji kujua kuna kizuizi gani mbele yako kinakuzuia kutusaidia.
Kitu ambacho usichokijua, najitahidi sana kuwasaidia, na si wewe tu peke yako, bali ni nyote mliopotea katika nguvu za giza. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nashindwa kujua kusema wapi nilipokosea. Kwa hiyo nakuahidi, ondoeni shaka, huenda ipo siku isiyokuwa na saa wala dakika nitaweza kuwasaidia.
Sawa, Mungu hajakosea kukuchagua wewe kuja kutusaidia.
Vizuri sana kwa kukubali, maana ungekataa ningekuua. Sasa kuna kazi nataka uifanye, hiyo ndio itakuwa kazi yako ya kwanza kunifanyia. Nataka uende makaburini ukatafute kaburi la binti Bikra na ukatoe sehemu zake za siri uniletee. Sitaki kusikia kushindwa kwenye kazi hiyo, nataka kusikia ushindi. Nadhani umenielewa.
Hivyo nadhani kutafuta kaburi la mwanamke bikira ni rahisi hivi? Ni sana kutafuta sindano gizani. Ila nitafanya kwa uwezo wangu wote ili kupata hizo sehemu za siri na kukuletea. Nakuelewa.
Jitahidi kadri ya uwezo wako uniletee sehemu za siri za binti Bikra. Sitaki kusikia kushindwa. Potea.
Naona umetimiza ahadi yako ulioniahidi. Nina imani tutashirikiana kwa pamoja kumwangamiza Jini Selina. Yule Zuzuba wa zamani sio wa sasa. Nina imani tutaungana na kushirikiana kwa pamoja. Hivi kati ya hawa ni yupi na yupi ambaye umemkata ulimi?
Kuna hii Toru na kuna hii Kitambi.
Wewe tulia. Oh, vizuri sana. Vipi kuhusu huyu hapa?
Hapana, sijafanikiwa kukata ulimi wake.
Vizuri sana, nimefurahi. Huyu atanisaidia kwenye mambo yangu. Hata nikiwa sipo atakuwa msimamizi wangu, atayashughulikia mambo yangu mengine. Nimefurahi sana.
Na imani kwa hiki nilichokufanyia, natumaini tutaungana, tutafanya kazi kwa pamoja ili tuweze kumtekeleza Jini Selina.
Usiwe na shaka, umenifurahisha sana. Nina imani tutashirikiana kwa pamoja. Usijali kabisa.
Wewe nisikize kwa makini. Nimekuja hapa na ujio wangu sio wa heri, bali ni wa shari. Kwa hiyo kwa usalama wako naomba unigaie hicho ambacho umeshika katika mikono yako.
Pima maji kwa kutumia ugoko. Pima maji kwa mti wake. Wewe mtu mdogo sana yani. Anashindwa kwa chochote. Ukibisha toa mkono wako na kunitupia kombora mimi afu uone.
Oh, inaonekana yani kiburi na ni jeuri sana. Sasa kama unahitaji kuishi katika hii dunia au kama unataka kuona jua leo likizama upo vizuri, basi naomba unigaie, nipatie ambacho umeshika katika mikono yako, la sivyo nitakufanyia kitu kibaya ambacho hautakuja kusahau katika maisha yako. Mtu mdogo sana kwangu, huwezi kunifanya chochote.
Nyie changamkeni hapo, naombeni mlime. Mesikia, msizubae zubae. Na wewe mnaugulia ugulia nini hapo eh? Kwanza nimemisi kusikia mlio wa mbwa, naomba uweke. Alafu na kila ninapoenda naomba unifuate. Haya, njoo huku.
Kwa njiani kuna mtu nilikutana naye na akataka kunipokonya kitu nilichochukua kaburini, lakini nilipigana naye na nikashindwa na nikakimbia. Hapa nilipo najisikia vibaya sana.
Safi sana. Sasa umekuwa mchawi kamili na umenipa matumaini ya kukupa kazi zingine. Safi sana. Ila kuna kazi nyingine nataka nikupe, ila nitakupa muda wa kujifikiria na kupumzika.
Vizuri sana Zumara, na pia nikupe pongezi kubwa sana ya kuweza kufanikisha hili jambo, na pia nikupe hongera kwa kuweza kuniletea sehemu nyeti za mwanamke bikra, kwa maana bila hili jambo au bila hizi sehemu nyeti za mwanamke aliyekuwa bikra tusingeweza kuweza kufanikisha kumuua sultani. Hiki kitu ndicho chanzo kikubwa cha kuweza kumwangamiza sultani. Hivyo basi, vizuri sana.
Asante Selina. Pia natamani sana kumuona Sultani anateketea mbele ya mboni za macho yangu. Tamani kumuona Sultani anaishi katika huu ulimwengu. Tamani kumuona Sultani anapumua katika hii ardhi.
Na ninakuahidi hizi sehemu nyeti za mwanamke aliyekuwa bikra nitaweza kumpelekea Mgata ili kuweza kumwangamiza mara moja sultani. Na pia hapa si sehemu salama kabisa. Nahisi kama kuna kijakazi wa sultani anatusikiliza, maana ana uwezo mkubwa sana wa kusikia hata kama akiwa mbali kilomita 100. Hivyo basi nakuomba uwe makini sana endapo utatoka hapa. Kokote uendapo, endapo utakutana na kijakazi wa sultani ama sultani mwenyewe, inabidi uwe makini na usiwaambie chochote kuhusu hili jambo letu ambalo tunataka kufanikisha, maana wataweza kutumia vipingamizi vikubwa sana ama nguvu nyingi sana ili uweze kuwaeleza kwa kuhusu hili jambo. Lakini nakuasa sana Zumara, usiweze kuambia chochote, maana hatutaweza kufanikisha jambo letu. Umenielewa Zumara?
Nimekuelewa Selina.
Nimeshuhudia kwa macho yangu ukiwa nakabidhiwa ule utupu wa ule maiti. Sasa basi, kwa usalama wako naomba unipatie.
Umechelewa, kwa maana nimeshamkabidhi Selina, na kuanzia sasa subiri kushuhudia kifo cha Sultani.
Bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Nasri Hamisi Omani, so kwa jina lingine naitwa Nasibu. Mimi ni director wa filamu Tanzania, natumia kwa jina la Prince Mavo, lakini ukiingia katika akaunti YouTube pale ukiandika Mama Ntilie Mchawi series, nadhani utapata kuona kazi ambazo au moja ya kazi ambayo maridadi kabisa nimeifanya Ni hiyo Mama Ntilie Mchawi. So lakini usisahau pia ukiingia pale kusubscribe, kulike na kucomment. So leo hii tuko hapa location tunajiandaa kwa ajili ya kushoot tamthilia yetu pendwa. Hiyo itakuwa surprise. No, sihitaji kukwambia sasa hivi kwa sababu ni siri. Ujiandae mtazamaji wangu kwa ajili ya kuipokea hiyo series. Humo ndani kutakuwa na wasanii mahiri kabisa. Nadhani nitakufanyia surprise kubwa sana. Kwa kusema hivyo, sina mengi ya ziada zaidi ya kuambia tujiandae kutazama. Niwatakie mfungo mwema wa Ramadhani, pia niwatakie Idi Mubarak ijayo. Asanteni sana, nawapenda sana. Asante.